Karibu Tuzo Online.
Yusufu, yametokea mengi sana lakini kubwa, Dar es Salaam Young Africans anaenda kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Club Africain. Kipi cha kuanza nacho kwenye mchezo huu?
Ujue ni ngumu kutabiri kutokana na ubora waliokuwa nao Yanga, lakini wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Inapokuja michuano ya kimataifa inakuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia mechi zote mbili hawajazitumia vizuri wakiwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana na klabu Africain ambayo itakuwa nyumbani, advantage kubwa itakuwa kwao, na wao watakuwa ugenini, na matokeo kama yalivyotoka ilikuwa bila kufungana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa.
Watu wengi wamekata tamaa, wanaona kama Yanga katoka, lakini ukiangalia matokeo bado faida ipo kwa Yanga.
Ya uzuri hawajafungwa, mechi ni sare, kwa hiyo wanaweza kwenda kutafuta sare ya magoli, wanaweza kapita. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwanza ni kupunguza pressure na kujua nini wanatakiwa kukifanya, lakini pia wajue walikosea wapi kwenye mechi iliyopita na wakajua madhaifu ya klabu Africain na wapi ambapo klabu Africain ni bora ili waweze kupata matokeo. Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu mechi hawakuicheza vizuri nyumbani japo hawakufungwa, lakini siamini kama klabu Africain watacheza kama walivyocheza hapa, watafunguka kuhitaji matokeo. Naamini wakitumia hiyo plani ya klabu Africain kufunguka na wakapata bao la mapema itakuwa ni nzuri zaidi.
Nabi alikuwa kwenye presha kubwa sana kwenye ule mchezo. Ukiangalia baadhi ya klipu ambazo alikuwa anaonekana ni kama alikuwa na hofu hivi. Unafikiri kwa nini watu wamekuwa hawana imani tena na Yanga kwamba inaweza ikafanya vizuri ugenini?
Ya, ni matarajio ambayo waliyatarajia, lakini pia wanaona ni kama yanakwenda kufa, na ndio maana pressure imekuwa ni kubwa kwa sababu hata Nabi anazungumzwa kuachana na hiyo timu, na ukweli ni kwamba lisemwalo lipo na kama lipo lipo linakuja. Nabi nadhani kazi ambayo anatakiwa kuifanya kwa sasa ni kuhakikisha Yanga wanapata matokeo mazuri ugenini ili kuwa salama zaidi na kazi yake na wananchi waendelee kumpenda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Yanga wana mzigo mzito. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuangalia nini wanachotakiwa kukifanya, lakini quality ya klabu ya Yanga imeonekana kudrop wanapokuwa kwenye michuano ya kimataifa. Unamwona mtu kama TK Master Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye unaweza ukasema alisajiliwa kwa historia. Alifanya makubwa hapo nyuma, lakini unaona sasa sioni ni kwa nini, sijui ni kwa nini Profesa Nabi ameendelea kumwanzisha kwenye kikosi, kwa sababu anavyocheza sasa hivi ni tofauti na alivyokuwa akicheza mwanzo. Achezi kitimu, yani amekuwa anafanya mikimbio ambayo haina faida, tofauti na Farid Mussa. Kwa hiyo binafsi anatakiwa kuangalia kikosi chake na kikosi cha klabu Africain, ubora wa klabu Africain, nini anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha anapata matokeo. Lakini kazi ni ngumu kwa kiasi kikubwa kwa sababu wanakwenda kukutana na timu nzuri, timu ambayo itakuwa nyumbani. Kwa mimi naamini wakijipanga vizuri wanaweza kupata matokeo.
Utofauti ni upi kati ya Tuisila Kisinda pamoja na Jesse Moloko ambaye anacheza kwenye nafasi hiyo? Wewe kama kocha unaanza na yupi na kwa nini?
Jezi Moloko ni mchezaji ambaye ana spidi kwa kiasi kikubwa kwa sasa, lakini pia utofauti ni mkubwa na TK Master Tuisila Kisinda. Kisinda yeye atakimbia na mpira muda ambao atatakiwa kupiga cross, labda mwenzie aweze kuscore, unakuta anauchelewesha mpira. Lakini Jezi Ducapel Moloko ameonekana kuwa bora, anaweza kuingia ndani ama kutokea pembeni. Kwa hiyo ubora wa Kisinda na Moloko kwa sasa ni kuna utofauti mkubwa. Mimi nitaanza na Jezi Moloko na Farid Mussa ambaye ameonekana ni mchezaji mzuri.
Yanga alikosea wapi kwenye mchezo wa kwanza ambao walitoka suluhu ya bila kufungana?
Kwa kiasi kikubwa yani huwezi ukajua ni wapi walikosea, kwa sababu timu ukiangalia game walimiliki kuanzia dakika ya kwanza, lakini walikosa ubunifu wa kuifungua ngome ya klabu Africain ambayo ilikuwa inajengwa na watu karibia 9 nyuma. Klabu Africain nadhani Walitaka kupata sare na wakafanikiwa wakapata sare. Kwa hiyo Yanga kwa kiasi kikubwa alikuwa bora kwenye kipindi cha kwanza hata cha pili, kwa sababu waliumiliki sana mpira, lakini walikosa ubunifu wa kuifungua ngome ya klabu Africain. Binafsi najua Nabi anawajua wachezaji wake vizuri. Kabla ya Nabi, Faisali alikuwa akicheza namba 6, lakini sasa hivi baada ya kuja Nabi akaanza kumchezesha namba 10, lakini naona sasa hivi anamshusha tena. Binafsi sijui ni kwa nini bado hajajua faida ya Faisal Salum Feitoto pale anapocheza eneo la namba 10. Binafsi sijui, lakini kwa kiasi kikubwa nadhani anawajua wachezaji wake na anajua nini anachokihitaji kwa wachezaji, ndio maana imekuwa ni rahisi, kwa sababu unavyosema timu haichezi vizuri ama inakosa matokeo. Ni kweli timu haifanyi vizuri, lakini inapokuwa kwenye ligi ya ndani ona inavyocheza vizuri. Ukiangalia Yanga iliyocheza na klabu Africain, hata ungewaamsha kesho yake wakacheza na Simba ungeona kiwango kingine. Kwa hiyo binafsi nadhani hili tatizo lipo kiundani zaidi, yani unaweza kaa lipo kwa viongozi na pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, mimi sijui, lakini tatizo ni kubwa sana. Yanga wameonekana kuwa dhaifu pale wanapocheza michuano ya kimataifa.
Nabi alizungumza kuhusu swala la Feitoto na Aziz Ki akisema kwamba kocha lazima ujue namna ya kuwatumia wachezaji wako kwa pamoja, kwa sababu ni wachezaji wazuri na unatamani wawepo kwenye kikosi chako. Akasema Aziz Ki amekuwa akimtumia kwa pembeni, lakini sio kwamba anamtumia pembeni kwamba anamweka, ila anarudi ndani. Ni kweli kwamba haifai kuanzisha Aziz Ki na Fei kwa pamoja?
Inafaa pale kwa malengo aliyojiwekea, kwa sababu sidhani kama ajui Faisali alikuwa akicheza eneo la namba 6, lakini kama alivyosema anataka kuwatumia wachezaji wake wote ili kuendelea kuimprove zaidi, lakini ugumu unakuja ni performance inakuwa tofauti na matarajio ya mashabiki, na ndio maana wamekuwa create pressure. Wanaona Faisal akicheza eneo la namba 10 anakuwa na faida zaidi kuliko Stephane Aziz Ki, ni kwa sababu amekuwa akifunga mara kwa mara, na ukiangalia hata sasa hivi kwenye klabu ya Yanga ndo anaongoza kwa mabao. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakitamani Faisal acheze eneo la namba 10 tofauti na eneo hilo.
Sawa. Na kauli ya Cedric Kaze alisema kwamba watakapokuwa Tunisia, manake Club Africain wao watafunguka na wao watafunguka, kwa hiyo hiyo itakuwa nafasi kwao pia kupata matokeo, japokuwa kiwango ambacho walikionyesha Club Africain. Unafikiri kwenye game ya pili watabadilika kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa watabadilika, kwa sababu wao binafsi watahitaji matokeo, hawakupata matokeo, walitoa sare. Kwa hiyo watafunguka kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini ugumu unakuja ni kwamba watakuwa nyumbani, lakini pia wamekuwa na experience kubwa kwenye mashindano haya, tofauti na Yanga. Kwa hiyo Yanga kwa kiasi kikubwa wakijiandaa wanaweza kupata matokeo, lakini sio rahisi kihivyo kutokana na ubora walionao klabu Africain wanapokuwa eneo la nyumbani. Lakini pia inajulikana bara letu la Afrika kumekuwa timu ikiwa nyumbani kuna figisu nyingi zinafanyika. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini ni mdogo sana.
Mashabiki wa Yanga wanaonekana kuvurugwa sana na kauli ambayo alitoa injinia kwamba mtu mla miogo ametoka huko, japokuwa yeye alikuwa akizungumzia namna ya kwamba na viongozi pia wanaumia sana na matokeo. Unafikiri hii pressure ambayo wanayo mashabiki wa Yanga ilitokana na kauli hii au matokeo yale ya kimataifa?
Binafsi ni matokeo. Kama nachoamini wangepata matokeo mazuri wangebadilisha ile kauli. Na uzuri engineer mwenyewe alielezea na kuambia alichokuwa kikimaanisha. Kwa hiyo binafsi nadhani wameelewa alichokuwa kikimaanisha, lakini pia nachojua ni walikosa matokeo na ndio maana wakaonekana kuleta pressure sana kwa viongozi.
Neno lako la mwisho kwa Yanga wanapoenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mchezo huu muhimu sana kwao.
Waingie kwa tahadhari, waheshimu klabu Africain, wajue madhaifu ya klabu Africain, wajue madhaifu ubora wa klabu Africain, wanaweza kwenda kupata matokeo.